Hii ni Magambo TV ikikuletea habari mbalimbali za michezo. Hatimaye mchezaji mpya wa Yanga Fiston Mayele Kalala yupo njiani kutua jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuangalia mechi ya Kigoma siku ya kesho. Lakini Mayele ameonekana kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa ameposti picha ikionyesha kwamba yuko uwanja wa ndege kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa Kigoma. Lakini Mayele pia pamoja na kuja kuangalia mechi ya Kigoma, amekuja pia kumalizana na uongozi wa Yanga ambapo ndo timu yake mpya anayojiunga. Ukiangalia hapo ni ujumbe ambao alitoa baada ya kuaga timu ya AS Vita ambayo ni timu ambayo alikuwa nayo kwa muda mrefu kwa mafanikio makubwa. Fiston Mayele ni mshambuliaji ambaye anakuja kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji ya Yanga ambayo kwa muda mrefu ilikuwa na shida kwenye ufungaji wa magoli. Mpaka sasa mfungaji wao bora ni Yakubu Soni ambaye ana magoli 8. Kwa hiyo itakuwa ni njia ya kuweka safu ya ushambuliaji ya Yanga vizuri. Hayo hapo ni mfano wa magoli ambayo aliyafunga. Hilo hapo ni moja hapo ni goli ambayo aliyafunga dhidi ya Taifa Stars kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya DR Congo. Lakini kwa upande mwingine magoli mbalimbali amefunga, moja hapo ni ile hapa katika ligi kuu ya Congo. Ukiangalia vizuri hapo utajua kwamba ni mfungaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kufunga ambao ataisaidia klabu ya Yanga katika kufunga na kuifanya iweze kupata mafanikio. Pamoja na hilo lakini inasemekana pia beki mpya wa Yanga Juma Shabani naye inasemekana yupo mjini hapa Dar es Salaam, amekuja tangia juzi na anategemea pia kuwepo katika mechi ya Kigoma hivi karibuni ambayo itawakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga. Lakini pia inaonyesha kwamba klabu ya Yanga imekuwa kivutio kikubwa cha wachezaji kutoka Kongo kwa sababu ni wachezaji wanne sasa hivi ambao wapo ndani ya Yanga. Ukiangalia yupo Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda na sasa hivi ishamsajili Juma Shabani na Fiston Mayele. Kwa hiyo inaonyesha ni kwamba ni timu ambayo inawavutia Kongo wengi kuja kucheza hapa Tanzania. Na isitoshe pia tetesi zinasema kwamba bado klabu ya Yanga inafuatilia wachezaji wengine wa Kongo ambao ni Kazadi ambao wanacheza Wydad Casablanca ya Morocco, ambayo inasema 80% dili hilo linaelekea kukamilika. Kwa hiyo baada ya kukamilika kwa dili hilo inaonyesha kwamba klabu.